Jumamosi ya tarehe 13 mwezi wa pili 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko chini habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Risasi, likiwa ni gazeti la burudani likipambwa na habari kubwa inayosema mshtuko vifo vya mawaziri wawili wastaafu. Na habari nyingine nasema Valentine ya Kajala na Harmonize yatibuliwa. Majanga juu ya majanga, Mondi kortini tena. Ni ule msala wa Kiuchila, ishu imemkalia vibaya. Habari kamili katika ukurasa wa pili na wa tatu ndani ya gazeti hili la Risasi. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga Mbeya City vita ya kibabe VPL. Gikanji aipasua kichwa Simba Sports Club. Ni gazeti la Mwananchi. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba AS Vita mechi ya kisasi, mnyama atamba hasumbuliwi na rekodi, ajipanga kucheza kwa tahadhari. Hata hivyo, Simba Sports Club wameipasua AS Vita goli 1-0 nyumbani kwao. Habari nyingine katika gazeti nasema Tuchel afunguka kumpa nafasi Kepa. Yanga ya tamba Azam ya chapwa. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga Mbeya City ni ubabe. Ruvu Shooting yaendeleza uteja kwa Ihefu. Ngorongoro yaenda Mauritania. Na habari nyingine nasema Serena atamba Australian Open. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Simbu kushiriki Kilimanjaro Marathon. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Na gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga Mbeya City ni jasho na damu. Gigimane amshukuru Mungu. Wolper kumbe hatari. Habari kamili katika ukurasa wa 12. Flora Mvungi ajisifu kujua kupenda. Na habari nyingine nasema Serena ang'aa Australian Open. Ligi ya kikapu yatajwa. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti la Uhuru wanawake michezo. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema Ngorongoro Heroes hiyo Mauritania kucheza fainali za AFCON Under 20. Wema Sepetu amuumbua mpenzi wake hadharani. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Gazeti Championi linapambwa na habari kubwa inayosema yes, this is Simba yaichapa AS Vita kwao yaweka rekodi. Mugalu wapeleka kilio, Shishimbi achemsha. Ni 1-0 Simba wakishinda huko Kinshasa. Yanga yasema tunaanzia tulipoishia. Yatangaza kukusanya point 3 kila mechi. Kalinyozi akabidhiwa majukumu ya Saido. Habari nyingine nasema Lokosa ashtukiwa. Simba wamtusha zigo zito. Hamisi Tambwe asema Yanga bado hawajanilipa. Haya sasa, kwa hiyo kama hawajalipa huenda ile adhabu ya Dar es Salaam Young Africans waliopewa kufungiwa miaka 3 kusajili sasa huenda ikaanza kufanya kazi baada ya kushindwa kumlipa Hamisi Tambwe. Gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema imeisha hiyo. Vita waumbuka na figisu zao, Manara apagawa. Hii ni live kutoka Congo, Simba wakishinda goli 1-0 dhidi ya AS Vita. VPL leo Jumamosi, Mbeya City versus Yanga Sports Club saa 10 kamili jioni Sokoine. Ngojeni tuwaonyeshe. Big match leo Uingereza ni Manchester City versus Tottenham saa 2:30 usiku, uwanja ukiwa ni Etihad. Basi gazeti hili la Mwanaspoti ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumamosi tarehe 13 mwezi wa pili 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Jumamosi njema.